UDUGU wangu UDUGU wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga hadharani. UDUGU wangu UDUGU wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga hadharani. Noma sana, noma sana. Najiuliza swali, sijui kwa nini mimi na kaka tuelewani, hata wake zetu hawasalimiani, kisa ni mali ndo hatupatani. Kuna wengine wanagombana gombana, wakiamwaga wanapigana pigana, kuna wengine wanarogana rogana sababu ya mapenzi. Kisa UDUGU wangu UDUGU wa mashaka, UDUGU wangu UDUGU wa mashaka, mwenzenu atanjua nani?
Habari yako mjomba?
Salama tu, habari ya wewe?
Za kwangu mimi hutaki kuzijua mjomba, na hazina haja kuzijua. Huyu yupo huyu.
Nani?
Huyu anaishi humu ndani.
Mjomba, mimi nimekuita hapa.
Ndio.
Naona mambo yanazidi kuwa makubwa. Mkono wewe huwezi amini, sasa hivi amefika stage analetea mwanamke hapa hapa nyumbani. Sasa basi, mambo yasiwe mengi, mambo yasiwe makubwa. Sawa. Hakulazimishwa kuja kunioa. Alipiga goti lake akaambiwa, umekubali kumuoa Precious? Akaitikia ndiyo. Na mimi nikaja nikaulizwa, umekubali kuolewa na Mkono? Nikasema ndiyo. Sawa. Sasa basi mimi nataka talaka yangu. Niende nikapumzika nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu sijaua, nina familia inayonitegemea.
Hapo hapo.
Kwa muonekano wa mlango na ile kufuli pale iliyofungwa, ni wazi kwamba huyu mtu atakuwa ametoka.
Umeona mjomba huyu? Mjomba mimi sielewi yani, unajua mdogo wangu mwenyewe nasikia yupo humu ndani yani. Yaani hapo unavyoniona nishangaika ni kote. Ana hapo unavyoniona unajua nishazurura kote yani mashariki na magharibi ujue. Namtafuta mdogo wangu afu simuoni. Mpaka leo aonekana, afu nakuja kupata taarifa tu za ajabu ajabu kwamba mjomba ndo ana yupo kwake ujue. Uganga sio mganga sio nani sio nani, mimi sitaki kujua, sitaki kujua. Yaani mimi nilichokuja hapa nimekuja naondoka na mdogo wangu. Kwa hiyo kama ndugu yako mpigie simu bwana. Mwambie mimi leo ingia sio ujue. Sawa?
Hilo swala la talaka hebu kwanza liondoe. Cha msingi kwanza kukaa hapa ili muelewane. Na hakuna binadamu asiyopigana kwenye nyumba. Mke na mume wanapigana, na baadaye wanaelewana. Sasa leo unataka talaka, unamwachaje? Mjomba, umemsikia mkeo anavyolalamika? Na hii sio mara ya kwanza kunilalamikia mimi. Je, kuna ukweli ndani yake?
Ankali, anachosema mke wangu ni kweli, wala hajakosea.
Ndio. Sawa sawa.
Ni kweli na mwanamke alikuja hapa, lakini sasa mjomba, yule mwanamke hapa sijamleta mimi, amekuja mwenyewe.
Ndio.
Na kingine mjomba, yule mwanamke kwangu mimi ni king'ang'anizi. Mimi bado nampenda mke wangu Precious, tena nampenda sana.
Ndio.
Sifikiri kumwacha leo, kesho wala kesho kutwa.
Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua siku zote hasira zina hasara zake. Umeelewa vizuri? Sasa kwa kuwa umefika katika nyumba yake, ni vyema basi ukamsubiri.
Nisikize kwa makini, sawa? Umeniona mimi? Mimi ndo general. Sawa? Mimi ndo general. Nite Scofield mtu mbaya. Kijiji kizima hichi wananijua mimi na wanijua mimi nani? Sawa? Mambo aliyoleta huyu anaoishi humu yatamkosti. Yaani hapa nipo kwanza, nisondoki leo kesho wala kesho kutwa wala mtondogoo. Sawa? Sondoki jioni usiku wala majogoo. Mjomba, alafu nisikize kwa makini mjomba, sawa? Yaani unavyoongea na mtu kama mimi mjomba, unabidi uwe na discipline, sawa? Sio unafungua fungua tu kinywa chako unajisikia unalopoka lolote unalopoka lolote. Nitaanza na wewe afa akija hapa nakukuta tayari nishakupiga piga majembe mengi mengi. Wajikuta unajua kuongea uongo. Wewe unajua mimi ananisibu nini mimi?
Afu nakuelekeza unaniambia sijui hasira hasara sijui nini, unaelewa nini yani? Baada ya kunichanganya na wewe, au nianze na wewe? Nianze na wewe? Sasa sikiliza, umeona hapa? Hii hapa mimi naweka kambi. Sawa. Alafu kambi yenyewe sio ya wiki wala mwezi wala miezi 7. Yaani hapa nipo mpaka niondoke na mdogo wangu. Na 100% lazima niondoke naye. Sawa. Yaani hapa mimi nipo sana hapa. Naweka kambi hapa hapa mjomba. Nipo na siondoki. Alikoenda huko atarudi. Yaani nipo hapa hapa siondoki. Mdogo wangu nitampata, yani mimi ndo general. Kijiji kizima ikiwa nanijua mimi nani.
Mimi mke wangu nampenda, tena nampenda sana.
Ndio.
Precious, naomba tuyamalize.
Mjomba, huyu ni muongo. Tena muongo kabisa. Kama kweli angekopo hampendi au ameachana, hapa kafuata nini? Na mbona alinifanyia fujo hapa na huyu hakufanya uamuzi wowote?
Na anakuja upande wa pili mjomba, hilo swala sio zuri. Na swala la talaka mimi alinihusu. Hilo swala la talaka linakuhusu wewe bwana Mkono.
Mimi sio kama yule mwanamke labda namtaka au nimemuogopa. Mjomba, nimwakuta hapa wawili. Hapa yangetokea masuala Mwakinyo na Mandonga.
Kupigana pigana.
Mimi sina hela kuandaa pambano. Huyu ni mke wangu.
Ndio.
Yule mwanamke tu ambaye simjui. Lakini kaja hapa, kaja kufanya fujo kwa nani? Kwa mke wangu.
Sasa
Ni mjomba, swala la talaka. Precious mke wangu. Nini maana ya kumuita mjomba? Tumuita mjomba ili tusuluhishe ile swala, mambo yaishe. Sasa baada tusuluhishe, wewe tena unadai talaka. Afu mbele ya anko. Eh? Unafikiri ataenda kuambia nini wa South Africa akirudi South? Kwamba kaja kuja kutoa talaka kusimamia kesi za mjomba wake? Hebu tuyamalize.
Mimi hapa nataka talaka yangu. Mjomba, nataka talaka yangu. Niende nyumbani kwetu nikapumzike. Yaani mpaka anasema nataka talaka, maji amenifika hapa.
do
Nataka nikapumzike nyumbani kwetu.
hilo swala mimi alinihusu, swala linamhusu huyu Mkono. Mimi nitaandikaje talaka?
Mpaka arudi hapa. Yaani nikiondoka uje hapa naondoka na mdogo wangu uje. Mimi ndo Scofield, mimi ndo general. Kijiji kizima hicho naelewa mimi nani. Sasa mtu mtoto mdogo tu anataka kuleta mganga, mganga, mganga anataka kunileta mimi uganga wako mwenyewe sielewi. Shalogwa sana mimi. Mpaka leo bado nipo hai kama unavyoniona hivi. Kwa hiyo mwambie, yani tena mwambie kama ndugu yako mpigie simu. Haiwezekani acheze chezee familia yangu. Anajua familia yangu imetokea wapi? Anajua sisi tunaishi vipi? Anaforce vitu. Wewe ushaona mapenzi anafosiwa? Mapenzi hayaforsi? Hayafosiwi. Alafu mimi ndo kichwa cha familia. Wewe unajua familia yetu sisi tunaishi vipi? Yaani mjomba mimi na force na indaresi road huko. Si unajua nauza roho. Ili mradi wadogo zangu waishi yani. Alafu nyauba mmoja tu anatokea anataka kuleta mambo ya ajabu, mambo ya ajabu. Sasa kama ndugu yako mpigie simu. Nipo hapa. Sawa.
Sawa.
Unanielewa?
Nimekuelewa vizuri sana.
Umenielewa?
Sana.
Mpigie simu sasa. Mwambie mtumbu ule upanda si mtumbu ule upanda sio. Yaani huu mtumbu wa kibwengo tena mwambie yani. Hapa nipo hapa. Mpaka kuna kucha hapa. Yaani hata wiki 7 20 nipo hapa. Mwaka unaweza kubadilika.
Tunalogana hadharani, noma sana, noma sana.
Wa mjomba. We mjomba. Mwambie nipo hapa.
Tunalogana hadharani, noma sana, noma sana.
Hapa ngoja kwanza nilale. Mjomba nipo hapa.
Kuna wengine wanarogana rogana sababu ya mapenzi, kisa mapenzi. Oh, oh. Kuna muda nawaza mpaka nachoka, naona dunia imebadilika, au umetuletea gharika udadia.
Mjomba, mimi acha nitoe talaka.
Ndio.
Lakini naomba nitoe talaka hii, talaka moja, sitoe talaka tatu.
Moja.
Nataka nitoe talaka moja ili mke wangu akirudi kwao tuende tukaombe msamaha.
Talaka moja hizo mbili namwachia nani? Nataka tatu. Nataka tatu nikapumzike kwetu. Sitaki moja wala nini, nataka tatu. Niondoke nazo zote kamili hapa.
Mjomba, Wewe tulia, lazima akuandikie kwanza talaka moja ili mambo mengine yafuatie. Haka unaweza ukarudi.
Mjomba, Precious amekaza. Acha nitoe talaka.
Tena ufanye haraka.
Mjomba, unakosea. Sasa hivi maisha yenyewe mwenyewe unajua hali ngumu. Kula kwenyewe utarudi nyumbani kule unaanza kuhangaika hangaika, malazi mengi. Sasa hivi bwangalia.
Yaani mjomba, acha tu niende nikafe na ziki zangu kuliko ni maradhi nitakayoletewa hapa na huyu mwanao.
Utulie mjomba. Haya matatizo mjomba, hali yenyewe ngumu sasa hivi. Unadai talaka, haya sasa unahangaika hangaika, malazi yenyewe kibao kama ulivyosema.
Changamka sasa bwana, mimi nachelewa mimi.
Mjomba, mke wangu.
Mimi sio mkeo.
Nakupa talaka kwa shingo upande. Ah, kwa shingo upande. Jumbe.
UDUGU wangu UDUGU wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga nadharani. UDUGU wangu UDUGU wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunaloga nadharani. Noma sana, noma sana. Oh. Najiuliza swali, sijui kwa nini mimi na kaka tuelewani, hata wake zetu hawasalimiani, kisa ni mali ndo hatupatani. Kuna wengine wanagombana gombana, wakiamwaga wanapigana pigana, kuna wengine wanarogana rogana, sababu ya mapenzi, kisa mapenzi. Oh. Oh. Kuna muda nawaza mpaka nachoka, naona dunia imebadilika, au umetuletea gharika. Udagia oh dadi, kaka nataka niue, nataka nitoe roho, kaka nataka niue mimi, ekisamale nitoe roho, natoa na roho ya radhi kwa mali alizoacha baba, natoa na roho ya radhi kwa mali alizoacha baba. Kuna muda nawaza mpaka nachoka, naona dunia imebadilika, au umetuletea gharika. Udagia UDUGU wangu UDUGU wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka.
Wacha, usiniogope Kandi. Nataka nikwambie jambo moja tu. Kila binadamu Mwenyezi Mungu amempa makarama yake. Wewe ulikuja nyumbani kwangu hukuwa na lengo zuri, ulidhamiria ubaya, na siku zote ubaya huwa hauna kwao. Ila mimi sina ubaya na wewe, ingawa wewe ulikuja na dhamira mbaya, na nilichokifanya si kulipa ubaya wako, bali ni kutuliza hisia zako. Nataka nikwambie tu jambo nyingine. Dada yako Shazi niko naye, na nilitaka kuonyesha au kumuonyesha jinsi dunia ilivyo, kwamba kuna binadamu wengine si wa mchezo. Unielewa Suri? Mimi nimekusamehe wewe, nenda na dada yako atafatira.
Cha hayo. Wampaye meni milimama kandole. Wampaye meni milimama kandole. Akakakatuni kasambire mama kandole. Akakakatuni kasambire mama kandole. Wampaye meni milimama. Wampaye meni milimama. Akakakatuni kasambire mama kandole. Acha haya.
Tuelewani mimi na kaka, tunalogana hadharani, noma sana, noma sana.
Ah, Precious. Ndio unaondoka Precious. Naishi katika kipindi kigumu mimi Precious. Misamaha yote nilokuomba hujataka kunielewa Precious. Nitoka mpaka na unga mimi, mpaka na mwiko, ili kwa ishara tosha tu ya msamaha mkubwa kwako. Lakini hutaka kunielewa, umeamua kuondoka Precious kweli. Ah.
UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Atuelewani mimi na kaka.
Mwenye za huko
Naam. Huko ni salama tu, habari za hapa.
salama tu. Nimekupikia chakula kiko ndani. Sasa sijui nikutengee ule sasa hivi au unaenda kuoga ukirudi ndo nikutilie chakula ule.
Mjomba, nimekuita hapa sio kwa nia mbaya, kwa nia nzuri tu.
Ndio anko. Ndio.
Nakumbuka mara ya kwanza yule mwanamke yule umempa talaka, kaondoka.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi una mwanamke mwingine, umenielewa sijui? Sasa yule mwanamke ambao uliomchukua sasa hivi inatakiwa uoe haraka haraka, uweze kumuoa yani haraka haraka. Kwa sababu gani? Yule ana mtoto mkubwa, na isitoshe na sasa hivi ujue kuna malazi mengi sana, kuna homa za usiku eh? Na yule mwanamke kwanza atakusaidia, sijui umenielewa eh?
Nakuelewa.
Sasa hivi malazi yamekuwa mengi, alafu mimi kuna kitu kingine ujue kimenitachi sana yani kwenye moyo wangu, yani sikuficha yani mjomba,
Nitakula baadaye. Ila sasa hivi nina mazungumzo na wewe.
Mazungumzo?
UDUGU.
Ndio. Wacha hayo.
Anko, kitu gani tena iko?
kuhusu ule mdogo wako Gondo yule eh, kitendo anachonifanyia mimi, ananiletea watu ili waweze kuniteka, na mimi kumbuka, mimi sitekeki.
Gondo? Ah, kafanyaje tena? Gondo anataka kuteka mjomba?
Anataka kuniteka mimi,
Hilo jipya sasa.
ananiletea Waarabu pale nyumbani. Siku hiyo kaniletea Mwarabu mmoja hivi yani, kwanza ukiangalia chembamba hivi eh, kimeweka nani hivi kama dawa dawa hivi, alafu Waarabu jua baya sana, sielewi maana nikitembea huku nikirudi pale nakuta vikundi, kuna Waarabu.
Kisa? Alafu Waarabu historia yao kubwa kujilipua. Yaani Mwarabu yuko tayari ajilipue sehemu yoyote. Yaani anaga dogo. Yaani Gondo amefikia hatua hii. Anataka kuteka mjomba.
Alafu hata kwenye mafuta huko nasikia huko wanakulaga mpaka mabomu wanameza. Sasa mimi ujue mimi sitekeki.
Mjomba inabidi uwe makini sana.
Mimi sitekeki. Sijajua ana mantiki gani yani.
Kwa hiyo imefikia huko.
Nimefikia huko.
Shazi, kaka yako alikuja hapa na ujio wake haukuwa na lengo zuri sana kwangu. Alikuwa na dhamira mbaya sana juu ya uhai wangu. Kwa hiyo mimi ninachokiona, unatakiwa urudi nyumbani. Familia yako inakutafuta sana.
Nyumbani tena?
Ndiyo.
Sasa nyumbani niende kufanya nini? Au labda umenichoka?
Hapana, bado sijakuchoka Shazi. Lengo la kutaka wewe urudi nyumbani ili mimi nijipange na kufata taratibu za kihalali zaidi. Mimi nadhani kila kitu kitakwenda sawa kabisa, wala usiwe na wasiwasi. Mnielewa uzuri?
Basi sawa. Mimi acha leo nilale, kesho asubuhi nitaenda nyumbani.
Sawa, haina shida.
UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunalogana. UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunalogana hadharani. UDUGU wangu udugu wa mashaka, mwenzenu atanjua nani? Hatuelewani mimi na kaka, tunalogana hadharani.